Kitu kilichotokea katika timu yetu ilikuwa ni kukosa uzoefu tu kwa baadhi ya wachezaji wetu. Ukiangalia timu yetu ya mwaka jana na timu ya mwaka huu ina utofauti, tuna wachezaji takriban 6 ambao ni wapya. Kwa hiyo wachezaji wetu ni kama tu walikosa uzoefu. TPA ni mabingwa watetezi na wachezaji ambao tumecheza nao mwaka huu ni almost wale wale ambao walicheza mwaka jana. Kwa hiyo kwa namna fulani wana uzoefu wa mashindano na uzoefu wa hizi mechi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kidogo kilitukost, na ndio maana tulikuwa tunajaribu kuwatuliza wachezaji wetu kuhakikisha kwamba nafasi wanazozipata wanapoingia katika D wahakikisha kwamba wanaweza kupata vikapu. Timu yetu ni nzuri. Timu yetu ni nzuri, labda tu tunahitaji muda zaidi wa kuweza kufanya mazoezi kwa pamoja, kuweza kuelewana zaidi. Ukiangalia katika benchi letu kuna wachezaji takriban watatu wanne ambao hatukuweza kuwatumia, na hiyo yote ni kwa sababu ile team chemistry ilikuwa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba tutakapokaa vizuri tukapata muda wa kufanya mazoezi pamoja, tunamwahidi mwajiri kwamba next time kikombe hichi tunaenda kuchukua.
Hii ni mara yetu ya kwanza kuingia fainali. Kwanza ni hongera sana kwetu. Ni achievement kubwa kwa sababu mwaka juzi tulikuwa washindi wa 4. Leo tumecheza fainali na TPA, tukutana nao mwaka jana Morogoro, wakatufunga nusu fainali. Lakini leo pia tumekutana nao fainali. Game ilikuwa nzuri kwa upande wetu, tumekosa sana. Tumekosa sana, ndio maana tukawa tuna point chache, lakini TPA wametumia nafasi zao vizuri kwenda kwenye goli kuhakikisha na kufunga kwa umakini, ndio maana hii game wakawa wameichukua. Kwa hiyo aliyefanya makosa mengi ndio ambaye kafungwa, aliyefanya makosa machache ndio ambaye ameshinda. Kwa hiyo hongera sana kwa TPA na hongera sana kwa TRA kuwa washindi wa pili.
Sisi ndio tulikuwa mabingwa watetezi kwa upande wa basketball na leo tumeweza kutetea ushindi wetu kama mlivyoona hapa leo. Siri ya mafanikio, tunamshukuru kwanza mkurugenzi wetu wa mamlaka ya bandari, kwa sababu ndani ya mamlaka ya bandari kuna sera ya michezo. Sera ya michezo ndio iliyotufanya sisi wote tuweze kushiriki haya mashindano na kupata mafanikio, kutokana na wote bandari zote wanashiriki michezo tofauti na tunakutana katika Interport Games ambazo zinahusisha mashindano ya bandari zote Tanzania nzima.
Kwa majina naitwa Frederick Peter Temu, maarufu kwa jina la Papa Fololo, ambaye natokea mamlaka ya bandari upande wa bandari ya Dar es Salaam. Kama ulivyouliza swali lako kuhusu sera za mamlaka katika michezo, kimsingi sera ni nzuri, na ukitaka kuthibitisha uzuri wa sera za mamlaka ni kama unavyoona tunavyobeba vikombe. Tayari tumechukua vikombe hiki cha tatu nafikiri. Tushachukua kamba wanawake, tumechukua basketball wanawake, na sasa hivi tumechukua basketball wanaume, na tunaendelea kuvikusanya. Na napenda pia kuchukua nafasi hii kutoa pongezi na shukurani kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania Bwana Placidus Mbossa pamoja na kamati nzima ya maandalizi ya michezo ya SHIMUTA kwa upande wa TPA kwa kazi kubwa walioifanya. Na sisi tunapenda kuahidi kwamba hatutawaangusha, tunaendelea kukusanya vikombe kama ambavyo tumeanza.
Kwa upande wa timu ya wanawake ya netball, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA iliweza kufungwa vikapu 51-37 dhidi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yaani UDSM, na hapa wachezaji kutoka timu hizo walikuwa na haya kuzungumza.
Naitwa Esther Haule, ni mchezaji wa TRA Sports Club, nacheza nafasi ya GK. Leo tulikuwa tunacheza kutafuta mshindi wa tatu, lakini haikuwa bahati yetu. Tumekutana timu zote ni nzuri, lakini tumezidiwa nguvu na UDSM. Wameweza kutushinda kwa renji ya 37-51, kwa hiyo wamechukua mshindi wa tatu. Timu yetu ni nzuri kwa sababu tunaweza kufikia nafasi ya 4 bora, kwa hiyo timu ni nzuri. Lakini katika mchezo kuna kushinda na kushindwa, kwa hiyo tumekubali matokeo.
Kwa majina mimi naitwa Susan Joachim, ni mchezaji wa timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa leo mechi ilikuwa ni nzuri. Of course timu zote zilikuwa nzuri, ya kwetu ni nzuri, lakini pia wenzetu nao walikuwa wazuri, lakini mchezo una desturi ya mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa. So we are so proud sisi tumeshinda, lakini pia wenzetu sio kwamba sio wazuri, walikuwa wazuri. TRA. Ya, tulikuwa na mchezo kati ya UDSM na TRA, ni mshindi wa tatu tumecheza leo.
Actually mwakani tumejipanga kujiandaa zaidi kwa sababu tulichogundua taasisi nyingi kwa sasa zimekuja kwa kasi, kila mtu anataka kushinda. Michezo imekuwa ni kipaumbele sana kwenye taasisi nyingi, ni tofauti na zamani kwa kweli. Tunashukuru sana taasisi, I mean, most of taasisi ambazo watu wanafanya kazi wana recognize vitu ambavyo vinafanyika kupitia michezo ya wafanyakazi wa taasisi kwenye mashindano ya SHIMUTA.